Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian mnamo siku ya Jumatano alitangaza kwamba taifa lake lipo tayari kwa vita wakati wowote na itaishambulia Israel ikiwa Israel itaamua kuanzisha vita vingine. Lakini je, Iran imejiandaaje kwa vita vya mara nyingine tena baada ya vita vya siku 12? Makala hii inachambua namna ambavyo Iran imejiandaa kwa vita dhidi ya Israel, vita vingine baada ya vile vya siku 12 ambavyo Marekani imeingilia kati. Licha ya Marekani kuingilia kati vita vya siku 12, lakini Iran ilionyesha kwamba ina uwezo wa kutaka kupambana na mataifa makubwa ikiwa ni pamoja na Marekani. Hata hivyo, katika vita hivi vya siku 12, Iran ilizidisha mashambulizi yake baada ya kushambuliwa siku ya kwanza ya Juni 13, ambapo iliamua sasa kulipa kisasi, na ni kisasi ambacho ilitumia makombora mengi, na makombora hayo yaliweza kuonyesha kwamba Iran ina uwezo kwa kiasi gani. Rais Masoud Pezeshkian amesema nchi yake iko tayari kwa vita vyovyote ambavyo Israel inaweza kuvipiga dhidi yake, na ameongeza kuwa hana matumaini kuhusu usitishaji vita kati ya nchi hizo, huku akithibitisha kwamba Teheran ipo tayari na imejitolea kuendeleza mpango wa nyuklia kwa malengo ya amani. Pezeshkian alitoa maoni hayo katika mahojiano maalum na shirika la habari la Al Jazeera ambayo yalipeperushwa mnamo siku ya Jumatano ya wiki hii, moja kati ya mazungumzo ya kwanza tangu kumalizika kwa mzozo wa siku 12 kuhusu suala la ikiwa Iran ipo tayari kurejea katika vita baada ya vita vya siku 12 dhidi ya Israel mwezi uliopita, ambapo Marekani iliingilia kati kwa niaba ya Israel na kuzindua makombora kwenye vituo vyake vya nyuklia. Matamshi hayo yanakuja huku mataifa ya magharibi yakisema yanatafuta suluhu kwa malengo ya Iran ya nyuklia yanayoendelea kutokana na mzozo huo, huku kukiwa na ripoti kwamba mashambulio kwenye vituo vyake vya nyuklia yalikuwa na madhara madogo kuliko ilivyodaiwa na Washington. Masoud Pezeshkian, rais wa Iran, anasema akinukuliwa na shirika la habari la Al Jazeera, tuko tayari kabisa kwa hatua yoyote mpya ya kijeshi dhidi ya Israel na vikosi vyetu vilivyo na silaha viko tayari kushambulia tena ndani ya Israel, Pezeshkian aliliambia shirika la habari la Al Jazeera. Iran haikuwa ikitegemea usitishaji vita ambao ulimalizika ndani ya siku 12, na kwa mujibu wa Masoud Pezeshkian, rais wa Iran, alisema kwamba hatukuwa na matumaini kwamba vita hivi vingeisha katika siku 12. Tulipanga kuiangamiza Israel na ulimwengu ungetambua namna ambavyo Israel inayotegemea mataifa ya magharibi ingeharibiwa kama ambavyo imeharibiwa Gaza. Hizi ni kauli za kijasiri ambazo zinatolewa na kiongozi rais wa Iran Bwana Masoud Pezeshkian. Lakini sasa tuangalie ni kivipi ama kuna maandalizi gani yamefanyika ndani ya Iran katika vita ambavyo imedai kwamba ipo tayari kwa ajili ya mapambano wakati wowote. Kama ambavyo amezungumza kupitia shirika la habari la Al Jazeera, rais wa Iran Masoud Pezeshkian kwamba wao hawakutaraji vita hivi vingeisha ndani ya siku 12 na kwamba mpango wao ilikuwa ni kuvurumisha makombora wakati wote. Sasa inaelezwa kwamba mpango wao utakuwa ni ule ule, kutakuwa na mashambulizi yasiyokoma ambayo yatafanywa na Iran kwa kutumia makombora yao ya aina tofauti tofauti yaliyozalishwa ndani ya taifa hilo la Kiajemi. Gazeti la Qatar New Arab limeripoti mnamo tarehe 17 Julai kwamba Ismail Ghan, kamanda wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Quds IRGC KF, alikutana na washirika wa Teheran wa Iraq huko Baghdad mapema wiki hii. Na Ghan ameripotiwa kuwaonya makamanda na wanamgambo kwamba shambulio la Israel huko Iraq liko karibu, huku pia akiwaagiza kukaa macho dhidi ya kupenya kwa ujasusi wa Israel. Wanamgambo wanaungwa mkono na Iran nchini Iraq kwa kiasi kikubwa walizungumzia mzozo wa Iran na Israel, na Teheran inathamini ushawishi wa kisiasa na kiuchumi waliokuwa nao wanamgambo hao katika nchi jirani, na hivyo inahofia kukaribisha kampeni ya uharibifu kutokana na Israel au Marekani dhidi yao. Kiuchumi, Iraq ni njia muhimu ya maisha kwa Iran, ikiwa ni pamoja na kuzalisha takribani dola bilioni 1 katika faida ya mafuta. Ushawishi wa wanamgambo katika sekta ya mafuta Unawezeshwa na nyadhifa zao maarufu katika mfumo wa uratibu, muungano unaotawala Iraq na vyama vya kisiasa vya Shite vingi vikishirikiana na wanamgambo na kuungwa mkono na Iran. Hata hivyo, katika mkutano huo inadaiwa kwamba kulikuwa na viongozi wa makundi ya wapiganaji kutoka nchini Yemen kwa maana ya Wahouthi, lakini pia makundi ya Hizbullah na lile la nchini Palestina la ukanda wa Gaza la Hamas. Makundi yote haya ni moja kati ya makundi ambayo yanaungwa mkono na Iran. Na sasa moja kati ya mipango ambayo inafanywa na Iran ni kuyawezesha makundi haya kuwa na uwezo wa mapambano wakati wote kwa ajili ya kuhakikisha wanaishambulia Israel. Moja kati ya mipango inayofanywa na Iran ni kudhibiti anga la Iraq, kwa sababu anga la Iraq wakati huu halina silaha za kuweza kudungua makombora, na hivyo makombora ya Israel kama itatokea vita yataanza kudunguliwa kupitia katika taifa la Iraq, lakini pia kuhakikisha mataifa mengine ambayo yana uwezo wa kuungana na Iran yanasimama pamoja, na hapa kwa ujumla linazungumzwa taifa la Kiyemen, moja kati ya mataifa ambayo yanaendeleza operation huko nchini Israel katika kile walichosema kwamba ni kuwaunga mkono wapiganaji wa Hamas. Hata hivyo, hatua nyingine ambazo zimeanzishwa na Iran ni pamoja na kuhakikisha makombora yao yako tayari katika kufanya mashambulizi. Makombora hayo yaliwekwa tayari katika kipindi cha vita vya siku 12 na bado yapo katika utayari wa kufanya mapambano. Sambamba na hayo, moja kati ya mambo muhimu ambayo yameelezwa ni pamoja na kufungwa kwa mifumo imara ya ulinzi ambayo inadaiwa pia kwamba imetoka nchini China, lakini pia kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kati ya Iran pamoja na Urusi, na hata katika siku za hivi karibuni kulifanyika mazoezi ya kijeshi ya majini kuimarisha majeshi ya mataifa hayo mawili na kubadilishana uzoefu katika uwanja wa vita. Na hivyo inadaiwa kwamba kuna uwezekano ikiwa kutatokea vita nyingine, ikiwa Israel itaamua kufanya mashambulizi dhidi ya Tehran, moja kati ya mipango ni kuihusisha Urusi moja kwa moja. Na hata hivyo pia baadhi ya mataifa inadaiwa yanapeleka baadhi ya meli za kivita ikiwa ni pamoja na Korea ya Kaskazini, lakini pia hata Uchina nayo pia ipo tayari kwa ajili ya kuunga mkono upande wa Iran. Kadhalika Pakistan, moja kati ya mataifa ambayo yaliweka wazi ikiwa Israel ingeendeleza vita vyake huenda ingeingia katika mpango wa vita hivyo, lakini moja kati ya jambo ambalo ilikuwa ikiangalia ni ikiwa ingefanyiwa shambulizi katika ardhi yake, kwa maana makombora kutoka nchini Israel lau yangetua katika taifa la Kipakistan, basi wa Pakistan wangeamua kufanya mashambulizi. Kwa hiyo mlolongo mzima ni kwamba maandalizi ni ya kutosha, licha ya kwamba kuna taarifa za hivi karibuni kwamba na hata wa Israel wenyewe wamejiandaa, licha ya kwamba wametumia silaha nyingi katika vita nyingi, kwa sababu kumbuka kwamba Israel wanapigana na mataifa mengi, ikiwa ni pamoja na Yemen, ikiwa ni pamoja na hapo katika ukanda wa Gaza, lakini pia na Syria, lakini katika vita ambavyo vimedumu kwa muda wa siku 12 kati yao na Iran, lakini wanaona kwamba wapo tayari kwa ajili ya mapambano wakati wote. Na hivyo tusubiri ni nini ambacho kitatokea, lakini Iran inaonekana inaeleza kwamba imejipanga kwa ajili ya mapambano ya vita nyingine ikiwa Israel itaamua kuingia vitani. Endelea kuwa nasi mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.